Unaweza ukaenda, ila zingatia sana nilichokwambia.
Kumbe huu msitu ndo na mambo ya ajabu kiasi hichi.
Siwezi nikakuruhusu ukaenda kule. Unakwenda wapi?
Lakini niambiwa kwamba nikishafika hapa kuna barabara mkono wa kushoto ina kilima. Mungu wangu, nini hiki?
Upumbavu unaofanya utakuja kupotea.
Njia ni hii au? Lakini niambiwa kwamba nikishafika hapa kuna barabara mkono wa kushoto ina kilima. Yes. Ah, dogo mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, shwari eh?
Shwari.
Eti mdogo wangu, hapa kwa Mgambile ni wapi hapa?
Pale.
Ah, nyumba ipi?
Ile pale.
Ah, hii hapa juu eh?
Eh.
Haya, poa mdogo wangu. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Ah, samahani kaka. Mimi naitwa Beni, nimetokea Dar es Salaam. Ni mwandishi wa habari kutokea Kilongo TV. Nimeagizwa na mkuu wangu wa idara kuja katika hichi kijiji. Inasadikika kwamba katika hichi kijiji kuna mlima ambao usiku huo unatoa mwanga. Kwa mkuu wangu wa kitengo ameniagiza kwamba kabla kuanza kuripoti hizi habari nije nithibitishe. Na baada ya kuuliza nikaambiwa nipitie hapa kwako nipate maelekezo ndipo niende katika huo mlima.
Ah, safi. Umefanya vizuri sana kupitia hapa. Ah, ni kweli mlima huo upo. Wengi wao wanatoka mjini kwenda kwenye mlima moja kwa moja bila kufuata taratibu za hapa. Huwa wakienda huwa wanapotea kabisa na hawajawahi kurudi hata siku moja.
Hawarudi? Kwa nini?
Sababu maajabu mengi sana kwenye milima ule, ila hawafanyi taratibu yoyote kupitia hapa, wala sheria zozote na mila zozote hawafanyi kupitia hapa ili waende huko.
Sasa na mimi nikienda sitarudi?
Hapana. Ah, kama utafuata taratibu za hapa na tamaduni za hapa, hautozulika na hautopata matatizo yoyote.
Sawa, nashukuru sana.
Nadhani sasa hivi nikiangalia muda umekwenda sawa, siwezi nikakuruhusu ukaenda kule. Nadhani ukilala hapa ili kesho uende kule usiku, nikupe taratibu zote, kesho uende kutoke salama.
Sawa, asante sana.
Asante, karibu sana.
Unaweza ukaenda, ila zingatia sana nilichokwambia. Cha msingi kuwa makini sana.
Sawa, nashukuru sana kaka.
Njia hiyo hapo. Nikutakie safari njema.
Sawa, nawe ubaki salama.
Asante sana.
Mungu wangu. Nini hiki? Mungu wangu. Mbona sijawahi kuona joka kubwa kiasi kile? Kwa staili hii nitaweza kweli? Kumbe huu msitu ndo na mambo ya ajabu kiasi hichi. Ee Mungu nisaidie.
Beni.
Wewe unakwenda wapi? Kwa nini unakuwa hauko makini kile ambacho nilichokueleza?
Kuna mtu nilikuwa nasikia ananiita huko.
Kakuita nani? Kuwa makini. Upumbavu unaofanya utakuja kupotea.
Ninapoenda ndo kwenyewe kweli au ni shapu yanga? Maana milima imekuwa mingi sana. Mkono wa kushoto. Kwa saa ngapi sasa hivi?
Yangu. Ee Mungu nisaidie. Bosi, habari huko?
Habari vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema, salama?
Ah, salama lakini sio sana bosi. Halo. Ah, network inasumbua. Halo, bosi.
Eh?
Ah, mtandao kidogo ulikuwa unayumba. Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Nimefika huku bosi, eneo la tukio, nimefika huku msituni, nimefuata maelekezo kila kitu, lakini kiukweli kabisa hali ya huku bosi sio nzuri. Yaani huo msitu una mambo ya ajabu sana. Yaani nikikuelezea bosi naona kama haitoshi, natamani ungejionea. Yaani kuna vitu vya ajabu sana. Na hilo eneo lenyewe ninakoenda ni mbali sana, alafu hakuna usafiri usema kwamba unafika huko ni kwa miguu. Yaani hapa mwanzoni tunaanza kukutana na vituko vya ajabu ajabu bosi wangu. Yaani nilikuwa naomba bosi, kama inawezekana ili zoezi tungeahirisha, tungeachana nalo kabisa, yani nitakuja kupotea mimi.
Hapana Beni. Sawa. Unajua ukirudi kuna vitu vingi sana utafeli. Na mimi nitafeli vile vile. Unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Unajua ukifanya kazi hiyo ukifanikisha, mimi ndio nitakuwa katika hali nzuri sana. Mimi nitapandishwa cheo na utakuwa mshahara mzuri na pia utapandishwa kazi yenyewe kwa kiwango kizuri.
Yaani bosi, yaani basi tungeangalia content nyingine yote ambayo tunaweza tukaipandisha na watu wakaelewa, lakini hii ni ya moto sana bosi yani.
Beni, hiyo ni issue ambayo serious.
Naam.
Sawa, watu wengi sana wanapenda sana kuisikia hiyo issue, ilikuwa ni na kufanikiwa, wamefanikiwa watu kwa asilimia kubwa sana. Naomba kitu kimoja, jitahidi sana ili tuweze kampuni yetu ipande. Sawa, yaani si kampuni yetu ipande, mimi naenda kuwa katika hali ambayo tofauti na wenzetu wengine. Mimi nakwambia kitu, nakupa moyo, fanya kazi ili tufikie malengo fulani. Watu wengi sana natamani kuangalia kinachofuatiliwa ipo vipi.
Ah, sawa bosi, mimi nimekuelewa. Ngoja tuangalie tunafanyaje.
Jitahidi Beni, usiniangushe, jitahidi sana ili tufikie malengo yetu.
Haya, asante bosi.
Sawa.
Ah, nimeacha pale chini nilipokuwa nimesinzia. Nyoka.
Simu yangu mimi nichukuaje pale mbele ya yule nyoka? Alafu msitu mbona una nyoka wengi sana? Au ni msitu wa nyoka huu? Ah. Hapa siondoki, nitavizia mpaka aondoke yule nyoka nichukue simu yangu. La sivyo nitakosa mawasiliano.
Kwani wewe nani?
Mimi huyu msichana atakuwa anafanya nini kwenye msitu? Alafu ni binti mzuri, lakini Mgambila aliniambia kwamba nisiongee na kiumbe chochote kile ninachokutana nacho. Huyu binti ananiita niende kule, ngoja niende. Jinsi inavyoonekana hapa kutakuwa kuna kijiji hapa karibu.
Hivi wewe maelekezo ninayokupa unaelewa au unapuuzia? Unakaa mzoefu sana wanawake, si ndio? Angalia kuna pididi. Usinifuata mwanamke? Hebu mwangalie kuna mwanamke pale.
Umefikaje hapa? Wewe ni nani?
Kwanza pole sana. Usijali, mimi ni mtu mwema sana kwako.
Sawa, imekwaje kwaje mpaka niko hapa?
Nimekukuta ukiwa katika hali mbaya sana, ndipo nikakuchukua na kukuleta hapa. Hivi uliwezaje kuingia katika huu msitu?
Kaka, mimi ninachokumbuka kwamba mimi ni mwandishi wa habari, nimetokea Dar es Salaam, Kilongo TV. Niliagizwa na mkuu wangu wa idara kuja katika hichi kijiji. Ilikuwa inasadikika katika hichi kijiji kuna mlima ambao usiku unatoa mwanga. Hivyo mkuu wangu alikuwa ameniagiza nije kuthibitisha kama hizo habari ni za kweli ndipo tuanze kuzirusha. Na nilipofika kwenye hichi kijiji kuna mtu ambaye nilielekezwa nifike kwake. Yeye ndo alinielekeza njia ya kwenda katika huo mlima. Lakini nilivyokuwa nazidi kwenda, kuna mdada ambaye nilikutana naye njiani. Alikuwa ananiita nimsogelee. Kuanzia hapo sijajua nini ambacho kimeendelea. Ndio sasa hivi nastuka hapa kwako. Ndio maana nashangaa nimefika fika vipi hapa.
Pole sana ndugu yangu. Mimi ni mwanachuo, nilikuja huku na wenzangu kwa ajili ya kufanya utafiti, lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi najiona nimebaki peke yangu, sijui wenzangu wamekufa au vipi. Mimi mwenyewe nimeokolewa na mwenye nyumba.
Kwa hiyo hapa sio kwako?
Mimi sio kwangu hapa. Ndugu yangu, kwenye huu msitu kuna minyoka mikubwa ya ajabu na kuna viumbe vikubwa vya ajabu. Sasa nashangaa umeweza vipi kuingia katika huu msitu katika hichi kijiji, kukaa nje mwisho saa 5, kuanzia saa 6 na kuendelea watu wote tunatakiwa tuingie ndani, kwa sababu huo muda hivyo viumbe vya ajabu ndio vinaanza kutembea. Na hivyo hivyo viumbe ambavyo vya ajabu akija akikung'ata wewe naye unabadilika, unakuwa kama wao, au akikutemea mate ile sumu inakuasili katika mwili na unakuja kuwa kama wao.
Ah, sasa itakuwaje? Mbona na mimi nakumbuka kama alinikwarua na kucha hivi alafu alinitemea mate.
Nilivyokuona tu nikajua umepata hiyo shida. Nikuondoe wasiwasi. Kuna mtu mmoja tu ndio anaweza kukusaidia wewe.
Nani?
Mgambile.
Mgambile. Lakini wewe Mgambile ambaye unamzungumzia ndio mtu ambaye nilielekezwa kwake, yeye akanionyesha njia ya kwenda katika huo mlima.
Na ndio maana mpaka sasa hivi upo hai. Gambile, nimemleta ndugu yangu hapa, nimemkuta amejeruhiwa msituni na ameniambia ametokea hapa kwako.
Huyu ni mzembe sana. Mambo yake anafanya kitoto sana yani. Tena asipokuwa makini atakufa.
Ah, Gambile, naomba msaidie kwanza, alafu mambo mengine atafuata.
Mzungushe nyuma.
Sawa.
Nyanyuka. Kwa nini unakuwa hauko makini na maelezo ambayo ninakupatia? Hii ni kwa mara ya kwanza. Ikija kujirudia tena, itakachotokea utajua mwenyewe.
Kaka, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Hii safari kwa upande wangu naona ishakuwa ngumu tayari. Kama inawezekana, mimi nilikuwa naomba uniruhusu tu nirudi mjini.
Kawaida ya mizimu ya kijiji chetu, ukishaanza safari unahitajika uimalize safari yako. Ukija kuiacha safari hiyo, kuna mambo mengi yatakuja kutokea. Aidha ufe wewe au nife mimi. Chagua moja. Njia hapo unaweza ukaenda.
Samahani ndugu zangu, mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mwema tu.
Wewe ni nani na umeweza vipi kufika katika eneo la mpaka wetu?
Mimi mwenyewe najikuta tu nimeangukia katika msitu. Sielewi imekuwaje kwaje, lakini kikubwa mno mimi nilikuwa natafuta njia ambayo inaenda kwenye mlima ambao unatoa mwanga. Kama ikiwezekana, naombeni mnisaidie kama mnafahamu.
Oh, basi haina shida, tunapafahamu vizuri sana, tutakusaidia.
Tashukuru sana.
Wezu, mbona siwaelewi?
Mkuu, nimemtafuta kila eneo, hatukuweza kumpata.
Zulu, hili jambo ni lazima lifanyike leo. Kwa hiyo kupatikana kwa huyu mtu leo ni muhimu. Kama unanichanganya unaniambia hajapatikana. Ina maana nguvu zangu zinakaribia kuisha. Hapana. Huyu naye nani?
Mkuu, huyu tumemkuta katika eneo la mpaka wetu na amesema atakuelekea katika mlima unaotoa mwanga.
Karibu bwana.
Asante baba.
Anafaa kweli. Kalunde,
Abeba.
emlete kiti.
Samani mzee wangu, nilikuwa naomba nisaidie na maji ya kunywa.
Aha. Kaite maji.
Ka. Maji.
Ah, asante binti. Binti, unaitwa nani wewe?
Naitwa Kalunde.
Ah, Kalunde, una jina zuri.
Asante.
Dada Kalunde, nimekaa hapa, kuna harufu ambayo naisikia kama ya mizoga hivi. Huwaga mkishachinja wanyama mabaki mnatupa maeneo ya karibu eh?
Hapana kakaangu, hiyo harufu unayoisikia sio ya mizoga ya nyama. Natamani kukuambia ukweli ili kuepusha na hatari hii, kwa sababu wewe hauna hatia yoyote na kuonea huruma sana.
Hatari? Ni hatari gani hiyo binti? Mbona unanitisha?
Sasa sikiliza kakaangu, hii sehemu ni hatari sana, na huyu mzee unayemuona ni mzee hatari sana tena sana. Hiyo harufu unayoisikia sio mizoga ya nyama, ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu mzee ni muuaji?
Ndiyo, huyu mzee ni baba yangu mzazi kabisa, lakini mimi sifurahishi na matendo yake anayoyafanya, na anaua watu akidai kwamba anafanya makafara yake ya kimila, na mtu yoyote akikatisha hapa lazima auawe, na akiua mtu nguvu zake za kichawi zinaongezeka.
Mungu wangu. Sasa kwa hiyo mimi nitafanyaje?
Ninachokushauri ni bora utoroke, utakufa.
Dada, naweza vipi kutoroka na nikiangalia hapa kila maeneo yana walinzi?
Ifikapo jioni nitakuja kukuchukua na kukuonesha njia ya kutorokea, ila usionyeshe umefahamu jambo lolote ile, wala usionyeshe sura ya uoga.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Wewe Kalunde,
Abeba.
mbona umekaa kwa muda mrefu sana? Mlikuwa mnaongea nini?
Alikuwa ananiuliza juu ya ule mlima unaotoa mwanga.
Ndio ukae muda wote huo?
Ndio hicho tu, hakuna kingine baba.
Ah, nenda naye.
Kalunde, kwa nini tusitoe hiyo miba ambayo inakufanya unashindwa kutembea vizuri?
Hapana, tukisema tuanze kutoa huu mwiba, baba anaweza akawa ametuma walinzi wake, watakuja kutukamata.
Sawa, lakini una uhakika na hiyo safari ambayo tunaenda huko ni salama?
Ina maana uniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi.
Nilikuwa nauliza tu. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja Kalunde. Kama nikifanikiwa kutoka salama, na kuahidi nitakupa zawadi moja nzuri sana.
Unaniona mimi ni mtoto? Mimi ni mtoto ila akili zangu sio za kitoto. Acha maneno mengi, tuendelee na safari.
Sawa.
Zuu.
Naam mkuu.
Kalunde na mgeni wako.
Kalunde alikuwepo hapa akinywesha kuku maji. Na huyo mgeni ambaye wewe unayemzungumzia alikuwa hapo ndani sebleni.
Zuu. Ukifanya kosa kama ulilofanya la mwanzo, imekula kwako.
Nimesikia vishindo. Cha msingi twende kwanza tukajifiche.
Kalunde, hebu nisikilize mdogo wangu. Najua mguu unakuuma sana. Hata mimi pia nimechoka. Siwezi kuendelea kukubeba. Naomba jitahidi hivyo hivyo tumalizie hii safari.
Hapana kakaangu. Mimi mguu unaniuma afu ukiangalia mimi mwenyewe nimechoka. Cha msingi wafuatisha hii njia moja kwa moja. Mimi niache hapa hapa, wewe nenda.
Kalunde, unaposema hivyo kwamba mimi niendelee na hii safari, sipajui mimi huko ambapo naenda. Naomba nisaidie hilo. Yaani mguu unakuuma sawa, jitahidi.
Nenda, wewe nenda, mimi niache hapa hapa. Kimbia, nyosha njia hii moja kwa moja.
Nataka nikuulize swali moja tu na unijibu. Kwa nini unanikimbiza?
Haupasi kujua kwa nini nakukimbiza. Haya ni maagizo kutoka kwa mkuu wangu.
Aha. Wewe si bingwa sana kukimbia. Okay, twende tupime hekali.
Huyu atakunifanya nini?
Wewe ni nani?
Na wewe ni nani? Sikia babu. Sipo hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Mimi ni mtu mwema tu. Na wala sina shida yoyote ile. Kifupi mimi ni mwandishi wa habari. Nilikuja huko kwa ajili ya shughuli zangu za kikazi. Lakini baada ya kuja huku kuna matatizo ambayo yamenipata. Sasa sijajua naona kimbia nini.
Matatizo hayo ndo ambayo anafanya
Mimi kimbie kimbie kutafuta njia kwa ajili ya kuondoka kurudi mjini.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo. Nilikuja kwenye huu msitu kwa ajili ya masomo. Na sikuja peke yangu. Tulikuja wengi tu. Lakini baadhi ya wenzangu wote niliokuja nao wameishia kuteketea kwenye huu msitu. Mimi pekee ndo niliosalia. Na hapa unaponiona nipo kwenye kutafuta njia ya kurudi nyumbani.
Sawa, mimi naomba kitu kimoja. Kama nilivyokuambia mimi ni mtu mwema tu, sio mtu mbaya. Kama ikiwezekana mimi nilikuwa naomba tuungane ili tutafute njia pamoja.
Sawa.
Hebu mshusheni chini mpumbavu. Mjinga mwenyewe yuko wapi?
Huyo mwingine ametoroka. Hatujafanikiwa kumuona kabisa. Tumezunguka msitu wote.
Mtoto mjinga sana wewe. Mimi nahangaika kuhakikisha tambiko langu linafanikiwa. Watu wanaosababisha tambiko lifanikiwe, wewe unawatorosha. Shenzi sana. Babu sana. Shenzi mkubwa. Sasa nisikilize, wewe leo ndo utakuwa kafara langu. Jinga kabisa. Sitojali wewe mwanangu, sitojali kitu chochote. Kama tena mpelekeni zizini. Wanu mwe wanu, wanu mwe wanu, awala wanu wakiwokuza ovala uzolingo magu. Fimbo. Fimbo nyeupe. Kwa macho ya nyama hii ni fimbo, lakini kwa macho ya giza hii ni nyoka mkubwa sana. Na kuomba kwa chini ya miguu yako, kitu chochote ambacho kipo kwenye himaya yangu kinachotaka kuleta madhara ya aina yoyote kwa ajili ya shughuli zangu, na kuomba fimbo, nenda kaiteketeze. Na kuomba nyoka mkubwa kuliko manyoka yote, nenda kateketeze.
Huyu yuko wapi tena? Jamani. Yaani maana muda wote nakimbia peke yangu. Wewe jamaa.
Hakuna kuniweza. Ndio, lazima jambo langu la kafara litimie, siwezi kushinda.
Eh? Atakuwa kapata na shida gani? Ngoja nifuatilie njia.
Wewe, nimehama kwenye kijiji chenu, nimeanzisha himaya yangu na bado unanifuatilia mpaka huku.
Kwa nini unatumia vibaya nguvu ulizopewa na mizimu? Unaua watu, unamwaga damu, unajisikiaje wewe?
Wewe ni nani? Mimi furaha yangu ni kuona damu za watu zikimwagika. Hiyo ndo furaha yangu.
Sasa leo haiwezi kumwagika damu ya mtu yoyote zaidi ya damu yako.
Acha kujidanganya wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sasa ngoja nikuonyeshe ujue mimi ni nani. Nye, kamateni.
Unavyozani nani ana uwezo wa kunikamata mimi? Watume, alafu uone nini nitakachowafanya.
We Zu, kamata huyu.
Msaada! Msaada!
Mgambile, karibu sana. Amejuaje kuwa naishi hapa?
Hicho sio kilichonileta. Kilichonileta hapa ni kukupa taarifa kuwa upo huru. Unaweza kurudi mjini.
Kweli Mgambile?
Ndio. Kile kitu ambacho kilikuwa kinasumbua katika kijiji hiki kimeangamizwa na mizimu. Kwa upo huru, unaweza kurudi.
Sema Mungu mkubwa. Maana nishakata matumaini ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo hata leo naweza nikaondoka.
Wewe mwenyewe tu. Sasa hivi siku yoyote ukiamua unaweza kuondoka, maana upo huru kwa sasa.
Huyu vipi binti yako?
Hapana. Huyu sio binti yangu. Huyu binti babake ndikuwa anasababisha matatizo makubwa sana katika hiki kijiji. Kutumia nguvu ovyo za mizimu kufanya kile ambacho anachojisikia. Mizimu imeamua kukasirika, kumchukua na kupoteza kabisa. Huruma yangu nimeamua kumchukua huyu binti ili niishi naye.
Kama nikwambia asante sana. Nashukuru sana. Ila ngoja nimsubiri mwenyeji wangu ili niweze kumwaga niondoke.
Sawa, haina shida, kuwa na amani.
Sawa, shukrani. Kaka, naomba usimame tafadhali. Pole sana ndugu yangu. Najua umeteseka sana.
Asante sana kaka. Ni kweli nimeteseka sana. Tangu siku uliponipeleka pale kwa Mgambile, Mgambile aliponiruhusu niondoke, nikajikuta nimeangukia kwenye msitu ambao siuelewi wala sielewi ni maeneo gani. Nikawa natapatapa kutafuta njia ya kutoka. Wakati nazunguka nikakutana na watu wawili. Wanaonekana ni watu wa asili wale. Nikawauliza kuhusu njia ambayo inaenda kwenye mlima ambao unatoa mwanga. Wakaniambia wanafahamu, watanisaidia. Wakanichukua na kunipeleka kwenye kijiji chao. Nilipofika pale, yule mtoto wa yule mzee ambaye kiongozi wa hicho kijiji anaonekana kuwa mtu mzuri hata kidogo. Yule binti yake aliniambia kwamba yule mzee ana kawaida ya kuua watu, namaanisha kutoa makafara. Niliogopa sana kaka, lakini yule binti aliniahidi kuwa atanitorosha. Kweli ilipofika jioni akanichukua na kunitorosha, lakini yule mzee hakukubali, akatuma walinzi wake waje kututafuta. Walitusaka kila eneo, mwisho wa siku wakatuona. Wakati nakimbia na yule binti nilikuwa nimechoka sana ndugu yangu. Ikanibidi nimweke chini, nimlazimishe yule binti aweze kutembea. Akashindwa kabisa. Walinzi walipokaribia mimi nikakimbia kuhofia usalama wangu, huku nikijua kwamba hata ukimkamata yule binti hataweza kumzuru kwa sababu ni mtoto wa yule mzee. Nilipokuwa nazidi kukimbia kaka, huku nikitapatapa sijui naelekea wapi. Katika huo msitu nilikutana na jamaa mmoja hivi. Akaniambia kwamba yeye ni mwanachuo pia, alikuja na wenzake, lakini wenzake wengi sana wameshakufa tayari. Hivyo naye akawa anatapatapa kutafuta njia ya kutokea. Tukakubaliana tuungane ili kwa pamoja tuhangaike kutafuta njia ya kuondoka. Kadri ya muda unavyozidi kwenda, nikawa nahisi kama nakimbia peke yangu. Ikanibidi nigeuke nyuma kuangalia. Lakini nilipogeuka ni kweli nilikuwa peke yangu, sikuona mtu yeyote yule. Ikabidi nirudi kufuatilia njia tuliyotokea kuangalia ni nini ambacho kimempata. Ghafla mbele nilikutana na nyoka mkubwa misili ya anakonda. Nikakuta anamalizia kummeza yule jamaa. Kaka, niliogopa sana. Kwa kuhofia usalama wangu pia ikabidi nikimbie. Na hapa unavyoniona nilikuwa nakimbia kimbia ovyo tu, huku nisijue naelekea wapi.
Amevaeje?
Alivaa shati ya draft.
Kwa atakuwa mtoro huyu. Ni rafiki yangu sana.
Aisee, pole sana kaka.
Asante sana. Lakini na habari njema.
Habari njema?
Ndio. Mgambile alinifuata pale ninapoishi. Alikuja na binti. Na akaniambia kuwa hivi vijiji sasa hivi viko salama, kwa sababu alikuwa anasababisha hayo matatizo kashaondolewa na mizimu. Na huyo mtu alikuwa ni babake na yule binti alikuja na Mgambile pale nyumbani.
Kaka, mimi kiukweli bado siamini unachokiongea. Ila kama ni kweli basi sawa, maana nimeshateseka sana. Nimeshachoka ndugu yangu. Kwa hiyo huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mgambile ameniambia kuwa hii njia nikinyosha moja kwa moja natokea barabara kubwa ya kwenda mjini.
Basi tuondoke.
Ndugu zangu,
Mgambile, naelekea wapi tena?
Kalunde, hatimaye tumeonana tena mdogo wangu.
Mimi nilijua kama nitakukuta hapa. Kilichonileta, nimekaa nimefikiria juu ya huyu binti. Mimi na shughuli nyingi sana za mizimu na kazi zangu zingine. Nimekaa nimeongea naye. Nahitaji mmoja wenu au wote kwa pamoja mumchukue ili mwende mjini mkamsomeshe.
Kwanza mimi nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuleta wewe Mgambile, kwa sababu mimi pamoja na mwenzangu umetusaidia pakubwa sana. Kwa upande wangu mimi niseme bila wewe ningekuwa nimeshapoteza maisha muda mrefu sana. Nashukuru sana Mgambile. Lakini tukuahidi, mimi pamoja na mwenzangu tuko tayari kuondoka na Kalunde kwenda naye mjini. Tutamlea na kumpa malezi bora kama tunamlea mtoto wetu, ili mwisho wa siku akirudi hapa kijijini aje kuwasaidia kielimu pamoja na mambo mengine ya maendeleo. Kalunde, unakumbuka nilikwambia kwamba nikifanikiwa kutoka maeneo haya salama nitakupa zawadi, na ukaniambia niache kufanya mtoto? Umeamini sasa maneno yangu eh? Njoo tuondoke. Ubaki salama Mgambile.
Nahisi walinzi wa baba wanakuja. Cha msingi twende kwanza tukajifiche.
Nahisi walinzi wa baba wanakuja, nasikia vishindo. Cha kufanya twende tukajifiche kwanza. Turudie tena. Hapo ukishafika hapo tu, yaani unafika tu ndo unafanya hivi, sawa? Ah, twende tena.
Action. Hatua ya mwisho unasimamisha na mkono.
Hiyo hatua ipige hatua kabisa.
Yaani hatua ya mwisho unapoipiga.
Yaani tembea tu kama unavyotembea, ila mradi ukishafika kwenye viatu tu. Haya, twende.
Action.
Kaka, mimi mguu unaniuma, maumivu ni makali sana, siwezi kutembea. Kalunde. Kule nilisema Kalunde lazia.
Kalunde bwana.
Twende.
Kalunde.
Twende.
Kwanza uliita dada sio?
Twende. Dada. Mimi kiukweli nimechoka sana.
Action.
Kwa tunashoot eh? Twende.
Action.
Kalunde, nisikilize mdogo wangu. Action.
Upasi kujua mimi
na ongea kama ulivyoongea mwanzo, uliongea kwa kutulia, ulituliza pressure, ulifanyaje? Haupaswi kujua au kujua kwa nini nakukimbiza. Haya ni maagizo, mimi nafuata maagizo kutoka kwa mkuu wangu. Stand by, naanza mimi kuongea.
Ongea.
Action. Nataka nikuulize kitu kimoja tu. Kwa nini unanikimbiza?
Upasi kujua mimi na
Action.
Oya.
Hii hapa
sasa ongea sawa, mimi nitakata takia sound track.
Sound track.
Tunamaliza beti, stand by. Action.
Wezuru.
Naam mkuu.
Kalunde na mgeni wako.
Kalunde alikuwepo hapa akinywesha.
Action.
Sasa nisikilize kakaangu, hapa sio sehemu salama, na huyu mzee unayemuona ni mzee hatari sana tena sana, na hiyo harufu unayosikia sio ya mabaki ya nyama, ni binadamu na vichwa.
Na hiyo harufu unayoisikia hata uliongezea vizuri.
Yaani wewe cheza vizuri sasa. Ni miili
hapo mwishoni tuamalizie. Hapo amalizie.
Sikia, kuna neno umelisahau. Maana uko kishamwelekea simu. Ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Hii inapigwa na jua.
Twende kwanza nione. Action.
Sasa sikiliza kakaangu, hii sehemu ni hatari sana, na huyu mzee unayemuona mimi ni baba yangu.
Na huyu mzee unayemuona mimi ni baba yangu.
Hiyo ipo mbele.
Haipo hapo hapo mwanzo mwanzo.
Haiko kwenye script, sio kama script ya mbele.
Soma kwenye script, soma script hapo hiyo.
Mbele wapi?
Ipo hapo hapo mwanzo.
Iko, mimi nakumbuka mbele kule anadai anafanya mananilia yake ndio iko kule.
Hem, jaribu hapo, soma kwenye script.
Hiyo iko kule juu.
Haya, poa tena.
Huyo hiyo ambayo sasa ndo anasema mimi ndo huyu ni baba yangu kabisa, iko kule mbele.
Mzee Dula hapo si umpati. Haya. Action.
Sasa sikiliza kakaangu, hii sehemu ni hatari sana, na huyu mzee unayemuona ni mzee hatari sana tena sana, na hiyo harufu unayosema unaisikia sio harufu ya mizoga, ni ya binadamu pamoja na vichwa.
Na hiyo harufu ambayo unaisikia sio mizoga ya wanyama, ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Haya, twende hapo nyuma kidogo.
Hapo hapo.
Action.
Sasa sikiliza kakaangu,
Anzia hapo hapo. Na hiyo harufu unayoisikia sio mizoga ya wanyama, ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Na hiyo harufu unayoisikia. Acha.
na hiyo harufu unayosikia sio mizoga ya wanyama, ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Sasa hiyo umeisoma. Huyu anaungua na jua ujue, chini
Ndio maana
Ndio maana anafanya hivi.
angevaga viatu.
Mungu mpe.
Aka siungui, ila hapa jua linapiga
Haungui chini?
chini, siungui.
Bwana panaunguza chini, vaa viatu.
Alivua kwenye waidi.
Tunaanza huko.
Tuanze upya ile clip.
Hiyo
Ile nzuri.
Hii hapa, hii yenyewe hii bado sijaikata, ile ile ndio inaendelea.
Kama vipi ikate nikate ikate tuseme.
Hiyo harufu unayoisikia si mizoga ya wanyama, ni miili ya watu pamoja na vichwa.
Sawa, kaiongea ila kaiwasilisha. Hajaiongea kwa kwenye feeling.
kwenye hisia.
Action.
Action.
Ndiyo, huyu mzee unayemuona hapa,
Ndio.
Huyu mzee mimi ni baba yangu kabisa. Ili tusifananishe neno hili na lile kule.
Action.
ndiyo, huyu mzee ni baba yangu mzazi kabisa, lakini mimi sifurahi.
Jisahau, tunamwangalia pap pap.
Action. Twende. Samahani ndugu zangu, mimi sio mtu mbaya.
Wewe ni nani na umeweza vipi kuingia katika eneo letu la mpaka?
Action.
Sina machozi, haonekani machozi huko.
Action.
Punguza tena mwanangu. Hapa jicho lenyewe limeshaingia ruweruwe tatizo.
Action. Jedani reflector naiona.
Hiyo ndio kuwa makini kweli mwenetu.
Bado naiona bado.
Rudi nyuma.
Sasa au amini au
Hapo. Hapo. Hapo angalia picha.
bado upande mmoja.
Hapo. Nampiga hapo. Hapo.
Action.
Fresh.
Action. Action.
Zuu, hili jambo ni lazima lifanyike leo.
Zulu bana, Zulu nani?
Zulu, Zulu man.
Zulu, Zulu.
Zulu.
Zulu man.
Hili jambo ni la muhimu sana na linatakiwa lifanyike leo.
Action.
Sasa unaponiambia kwamba mjampata mnazidi kunichanganya. Na maana nguvu zangu, na maana ulisema na maana nguvu zangu.
Na maana nguvu zangu zinaelekea kuisha. Nimebangana. Twende.
Na maana nguvu zangu.
Action tayari eh?
Twende cameraman.
Action.
Zulu.
Mkuu, huyu tumemkuta katika eneo ya mpaka wetu na akazungumza anataka kuelekea katika mlima unatoa mwanga usiku, mwanga wa moto. Mkuu, huyu tumemkuta katika eneo letu la mpaka wetu,
Bado yani katika eneo letu la mpaka wetu.
katika eneo la mpaka wetu.
Mkuu, huyu tumemkuta katika eneo la mpaka wetu. Mbona simple yani unaongea una relax yani una maneno.
Tena nilipouliza nani uliwahi kabla kuchungulia.
Kasongo Alafu nanga.
Wacha mimi nimalize. Nauliza huyu naye ni nani? Ili neno likiisha ndio wewe uanze kumchungulia mwenzio.
Mtazamo. Mtazamo.
Usichungulie ndani ya neno hili. Sawa?
Tulia basi kwanza.
Tuanze hapo hapo. Eti.
Action.
Huyu naye ni nani?
Mkuu, Huyu tumemkuta katika eneo la mpaka wetu. Akasema anataka kuelekea katika mlima unaotoa mwanga wa moto.
Kasongo.
Natamani nikakae sema setup nitatoka kwenye setup.
Lake nakaa.
Mwanga unajua unanichanganya.
Take two hapo.
Sasa unaongea mwanga alafu na moto unaongezea wa nini?
Mwanga tu mwisho. Action.
Geuka tena mbele. Nikupikie maana nipikie hapa nitapatia kuongea.
Mpaka kuite.
Twende.
Action.
Kwa nini tusitoe mwiba ambao unakufanya unashindwa kutembea vizuri?
Hapana, tukisema tuanze kutoa huu mwiba, baba anaweza akawa ametuma walinzi wake, watakuja kutukamata. Tuendelee tuna safari.
Sawa, lakini una uhakika kuwa ambapo tunaenda ni salama?
Kwa hiyo mimi nilivyokuambia,
Hapo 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 simama. Ina maana mimi hauniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi. Kwa hiyo mimi hauniamini?
Usigeukege hivyo. Kaa tu muangalie huyu, uendelee kumwangalia huyu.
Niangalie mimi. Kwa hiyo mimi hauniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi. Mimi ndo nitakwambia basi hapana. Haya. Twende.
Action.
ina maana mimi hauniamini?
Ina maana mimi hauniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi.
Punda wa Farao.
Sawa eh? Yaani inatosha baba. Ina maana mimi hauniamini, ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli.
Ina maana mimi hauniamini?
Au kama vipi turudi basi. Stand by. Twende mruhusu.
Action.
Ina maana mimi hauniamini? Ningekuwa sitaki kuingia matatizoni nisingekwambia ukweli.
Ningekuwa nataka uingie matatizo.
Ningekuwa nataka hivi.
Unabadilisha sura. Ina maana mimi hauniamini?
Kama unataka kuchukia fulani.
Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi. Twende.
Jua limezima.
Limezima. Muongezee tu mwanga. Ile hapo hapo. Cheza nayo hivyo nafikiri.
Ina maana mimi hauniamini?
Geuka huku.
Usitoke, yani ukitoka tu hapo unakuwa unazingua.
Geuka huku, geuka kwangu huku.
Angalia huko. Yaani kwenye kamera pose ndio hiyo.
Reflector, ukimpata reflector kidogo tunacheki tukipata. Ongezee. Mchanganyie hizo rangi mwanga tena. Hilo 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 hilo.
Action.
Ina maana mimi huniamini?
Ina maana mimi hauniamini. Huko umechukia. Haya, twende mruhusu.
Action.
Ina maana mimi huniamini? Ningekuwa maneno hayo ya pinda yananichanganya.
Toa pressure. Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi. Najua, angalia jua.
Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli.
Nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi.
Ina maana uniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli.
Au kama ningekuwa inakushinda ningelikuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Stand by.
Action.
Ina maana uniamini? Ningekuwa nataka uingie matatizoni nisingekwambia ukweli. Au kama vipi turudi basi.
Hapana, mimi nimeuliza tu. Naomba unisamehe. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja Kalunde. Endapo nikifanikiwa kutoka salama, nitakupa zawadi nzuri sana.
Unaniona mimi ni mtoto? Mimi
Action.
hapana kakaangu. Natamani kukwambia ukweli ili kuepusha na hatari, kwa sababu wewe hauna.
Ngoja kwanza. Hadi machozi ya kutoka.
Action.
Hapana kakaangu, hiyo harufu unayosikia sio ya mizoga ya wanyama. Natamani kukwambia ukweli kukuepusha na hii hatari na kuonea, kwa sababu wewe hauna hatia.
Hapa ngoja tu tena nikukumbushie kidogo.
Anza tena upya. Pia kwanza wewe macho pale.
Ngoja nimkumbushie kidogo. Hapana kakaangu, hiyo harufu unayoisikia sio ya mizoga ya wanyama. Natamani kuambia ukweli ili kukuepusha na hatari hii, kwa sababu hauna hatia yoyote ile na kuonea huruma sana. Haya.
Action.
Hapana kakaangu, hiyo harufu unayosikia sio harufu ya mizoga ya wanyama. Natamani kukwambia ukweli kukuepusha na, kwa sababu wewe jamani.
Kuepusha na hatari hii.
Beni
Ondoa hofu, usiwe na hofu ehe. Yaani una hofu hapa. Wewe ni hofu wewe ondoa kabisa. Yaani relax.
nimekwambia mwacheni tu aongee.
Relax. Maanisha hapo.
Ongea tu yaani sisi hapa tukuangalie, ongea maneno. Action.
Hapana kakaangu, Hiyo harufu unayosikia sio harufu ya mizoga ya wanyama. Natamani kukwambia ukweli kukuepusha na hii hatari, kwa sababu wewe hauna hatia yoyote ile na kuonea huruma sana.
Tuone.
Si action.
Na anaua watu akidai kuwa anafanya matambiko yake
Na kafara.
Makafara. Makafara.
Makafara yake ya kimila.
Action.
Na anaua watu akidai
Umeikwama hiyo.
Action.
Na anaua watu akidai anafanya makafara yake ya kimila.
Action, tulia.
Action.
Tuliza pressure.
Tuliza kwanza pressure.
Tuliza pressure.
Stand by.
Action.
Na anaua watu akidai anafanya makafara yake ya kimila. Na kila mtu anayepita hapa
Hapo hapo. Na mtu yeyote atakayekatiza katika maeneo haya akikamatwa lazima afe. Akiua mtu tu basi nguvu zake za kichawi zinaongezeka.
Action.
Na anaua watu akidai anafanya makafara yake ya kimila. Na mtu yeyote atakayekatiza hapa lazima auawe. Na akichinja mtu nguvu zake za kichawi lazima ziongezeke.
Bado weka barangu barangu.
Action.
Na anaua watu akidai anafanya makafara yake ya kimila.
Hapo ngoja nimuongezee. Usizime. Na naua watu akidai kuwa anafanya makafara yake ya kimila. Mtu yeyote
Na anaua. Mtu yeyote akikatiza maeneo haya lazima auawe. Akikamatwa lazima auawe.
Na anaua watu akidai kuwa anafanya makafara yake ya kimila. Action.
Upasi kujua mimi
Ngoja. Ongea kama ulivyoongea mwanzo, uliongea kwa kutulia, ulituliza pressure, ulifanyaje?
Paswi kujua
Haupaswi kujua au kujua kwa nini nakukimbiza. Haya ni
Wewe. Yaani nimehama kwenye kijiji kile.
Tofauti. Action.
Amani hata mimi
Wewe.
Wewe. Nimehama kwenye kijiji chenu. Nimehami.
Wewe. Nimehama kwenye kijiji chenu.
Ah, twende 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 twende.
Stand by. Action.
Wewe. Nimehama kwenye kijiji chenu. Kuna nini?
Kwa nini unatumia vibaya nguvu ambazo ulizopewa na mizimu? Iko akijanileta iko.
Unamwangalia kwa uoga uoga.
Huyu mjinga amemtoa.
Mpakani mwa eneo letu.
Na mwenzie yuko wapi?
Ametoweka. Tumemtafuta kijiji kizima hatujamuona.
Vipi?
Shike. Jua.
Kizunguzungu.
Mshike bwana, mshike.
Pamoja na kimvuli.
Ila zungu.
Hapo hiyo tayari ushaiongea. Ngoja nidakie shuti ya yangu.
Wewe kitu huyo. Amduli.
Action.
Jua hilo vipi?
Aya, limekuja tena limemulika kule. Yaani hapo unaikwepa sana kamera, mwanzo ulikuwa umegeuka hivi kidogo. Eh, hivi.
Unasogea.
Labda sogea hapo kamera ya kwanza.
Twende. Yeah.
Hapo. Action.
Twende.
Action.
Aisee, pole nawe ndugu yangu.
Nawai.
Action.
Wapo muoni huyu?
Eh, Kalunde.
Unione. Unione?
Hebu kipungue. Action.
Ah, hapo hili hapa lina sifa hili.
Ah, anarudishana. Huku.
Mbili. Naelekea wapi tena?
Kalunde. Hatimaye tumeonana tena mdogo wangu. Kwanza mimi nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Afachoti?
Action.
Kwanza mimi nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuleta wewe Mgambile. Kwa sababu mimi pamoja na mwenzangu umetusaidia. Ah. Na anaingia hayo. Yanajibizana huko. Mama zao.
Action.
Kwanza mimi nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Action.
Twende bwana. Kwa ndani. Lapeli.
Action.
Twende. Twende.
Action.
Mungu wangu. Action.
Mtoto mjinga sana. Bavu wewe.
Hujaipata mmeama wote mmesogea hivi.
Wote tumeama?
Umecheza mzee Dua umebendi kwangu.
Ah.
Wewe mnilie tu hivi. Kila kitu ndio focus tena.
Hakuna kuniweza mimi.
Lazima jambo langu la kafara litimie.
Ndio. Lazima jambo langu la kafara litimie.
Uongo kweli kweli. Yaani kaangalia, kamuona.
Alafu usinani hivyo yani.
Airudie tena.
Unaweza tu
Professional.
Stand by.
Unaweza ukaiweka sura kawaida alafu ukaikunja ghafla.
Stand by. Action. Usimwangalie moja kwa moja sana, unaonekana unamwangalia kuna stuka. Yaani kama ulikuwa busy na
Wewe endelea huku, angalia huku kwetu.
Kaza ile nini?
Mkuu alikuwa anachora hivi. Angalia hivi.